Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Moses Wetangula, Mheshimiwa ambaye ameniita hapa, hapana, Musalia Mudavadi. Kwanza ningependa kusema niko na furaha sana sana kwa sababu nimerudi nyumbani. Niseme kwa hawa wa NASA kazi ile wamefanya sasa kuleta Kenya pamoja, kwa sababu Kenya haiwezi ikawa inaongozwa na watu wawili, na si kuongoza wasaidie wananchi, ni kuongoza wakiangalia tumbo zao kwanza, wananchi nyuma. Ndivyo nasema Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Ruto, vile amefanya. Mumekuja pamoja kulete amani Kenya yetu. Mimi nikiwa hapa, mi hapana mtu mgeni, tumefanya pamoja na viongozi hawa na nawajua, na niseme mwaka huu naona ni mwaka kama ule mwaka wa 2002, na ni kwa sababu hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndio alishikilia Kibaki kwenda kuwa rais wa Kenya. Tulikuwa ndani hapo na Wamalwa na Wetangula, tulikuwa hapo sisi zote na Kalonzo Musyoka, tukalete serikali mpya. Hawa wawili walikuwa na Moi, alikuwa Uhuru na Ruto, na sasa Musalia alikuwa na hawa. Musalia sasa tuko naye hapa. Sasa Moi hayuko, Kibaki hayuko, sasa NAKA imerudi, lakini ni NASA. Sasa wanazo hawa. Serikali ni yenu siku hii, tarehe 8 mwezi wa 8, Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka utakuwa State House. Maombi yangu niseme asante vile nyinyi mmenisaidia sana, kwa sababu ile njia nilitembea sikuelewa sana na ni kazi gani nilikuwa nipewe. Mtu akitembea aone ardhi ya wenyewe anataka kuichukua aweke kwa title deed yake, na mnamjua. Hata nataka kuuliza, hata landi ya watoto wadogo wa shule mtu anataka kunyakua. Jameni, ningefanya nini? Ndivyo nasema twende sasa tupeleke Uhuru na Ruto nyumbani, na niombe jameni, wananchi, Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hawa wananchi mkiwaangalia wako na njaa. Muangalie kwanza, tuone vile tutapatia wananchi chakula na maji safi. Tuangalie vile tutafanya mambo ya kutibia wananchi na wawe na afya bora. Tuangalie masomo ya watoto, tuangalie wanawake wawe wanaweza kufanya biashara wapate pesa. Mheshimiwa Wetangula leo alikuwa ananiambia ati ukiona kibeti ya mwanamke Ujue anabeba leso ndani. Tunataka kubeba pesa ndani ya vibeti yetu. Na ya mwisho, please get us out of poverty. Get us out of poverty. We cannot talk about poverty for 54 years. Raila, huu ni wakati wako, tutakusaidia usiku na mchana, tutatembea kila pahali Kenya tukupatie hizo kura. Asante sana, Mungu awabariki, and I really wish you all the best. Mumetembea sana kuleta NASA pamoja, sasa lete nchi yote pamoja. Musisahau hata Wakalenjin, hata Wakikuyu ni Wakenya, walete pamoja, wanaumia kwa umaskini kama wale wengine. Msiangalie hawa wawili ni tumbo zao mbele, wananchi nyuma. Asante sana. God bless you. Asante sana. God bless you.